Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji, marhaba, hali gani? Habari za asubuhi ya siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano Oktoba 18 ya mwaka 2023. Nikukaribisha nikwambie karibu sana, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo, huku zikiwa zimekolezwa na kuandikwa kwenye maandishi yenye rangi tofauti tofauti ikiwemo nyeusi, nyekundu pamoja na nyeupe. Nikukaribishe sana nikwambie karibu uweze kuungana na familia hii kubwa yenye maelfu ya watu ambao wametuamini kutupa macho pamoja na masikio yao kuweza kutusikiliza kile ambacho tunawaletea kwenye upande wa magazeti. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, basi unaweza ukafanya hivyo hivi sasa kuhakikisha kuwa unapata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukisikia au kukipata kutokea hapa Mashwishwi TV. Moja kwa moja twende kwenye meza yetu ya magazeti, tutizame gazeti moja baada ya lingine, tuweze kujua ni yapi ambayo yameweza kupewa nafasi zaidi kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo. Mkononi mwangu nikiwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwananchi likipambwa na habari mbalimbali kwenye ukurasa wa mbele, huku likisema chozi la waziri laibua CCM. Chozi la waziri laibua CCM ni baada ya kulia hadharani akidai kuhujumiwa. CCM yasema haina taarifa za hujuma za miradi inayotekelezwa usio bana. Lakini pia habari nyingine inasema polisi wa mdaka anadaiwa kuzaa na bintie. Yani jamaa ameweza kuzaa na binti yake ya kumzaa. Hizo ni tuhuma, sijui kama kuna ukweli wowote, lakini inawezekana bana. Hii ni dunia na dunia na mambo mengi sana ambayo yanatokea na mengine yatatokea na hukutegemea kuyasikia, lakini utayasikia. Lakini serikali yathibitisha kulipa fidia shilingi bilioni 75 kwa mwekezaji. Mahakama ya ibana polisi kwa kukaa na mtuhumiwa siku 18. Utakatifu wa Jerusalem ulivyo kikwazo cha amani, kunguni wavamia mabweni UDOM. Wale kunguni wa Ufaransa naona wamehamia UDOM pale kwenye mabweni ya chuo kikuu cha Dodoma, makao makuu ya nchi hapo. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiwa limezipa nafasi habari hizo, lakini pia ndani ya kurasa za gazeti hili la Mwananchi kuna habari nyingine nyingi sana. Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani zimeandikwa kitu gani. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndilo ambalo nalikamata mikononi mwangu likisema kijijini Mbezi Beach eneo hatari jijini Dar, lakini biashara haramu, dawa za kulevya, bangi, pombe haramu, ngono za nipe nikupe, sehemu ya maisha ya kawaida mazito yani kwa Samia ataka matokeo ruzuku kwa wakulima. Na gazeti la Majira, CRDB yaingiza dola milioni 150 kwa kukopesha wateja wakubwa. Lakini pia Irani yaonya vikali mzozo wa Israel na Gaza. Siri ya Baibato kutokwa machozi Bukoba hadharani. Gari la kubeba sumu lapata ajali Kahama. Ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ikiwa limeandika hayo. Unaweza kujipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema LATRA yaonya wamiliki mabasi kupandisha nauli, lakini manispaa Temeke kumchukulia hatua katibu mkuu CWT. Lakini pia Samia akerwa ucheleweshaji mizigo bandarini. Michezo, Yanga kutumia mechi ya Simba kuimaliza Al Ahly. Ile gazeti la Nipashe. Neymar atetewa Brazili. Serikali yalipa fidia ya bilioni 76 kampuni ya madini. Gazeti la Nipashe hilo likiwa linaandika hayo, unaweza kujipatia nakala yako ukasoma zaidi kurasa za ndani. Lakini gazeti la Habari Leo ndio nimelitia kiganjani mwangu hapa. Nikiwa na habari nyingi, ninasema Samia aagiza mita za kisasa za maji haraka, lakini pia JK akoshwa wahitimu wanawake UDSM, Balozi Sefu Asifu maridhiano kulinda amani. Gazeti la Habari Leo hilo likiwa limeandika hayo. Unaweza kujipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa. Moja kwa moja tunatambaa taratibu na gazeti la Uhuru kweli daima likiwa na habari nyingi kweli kweli. Linasema Rais Samia azishukia mamlaka, lakini pia rungu kwa wamiliki wa daladala na mabasi. Rais Samia kufungua mkutano tume haki za binadamu Afrika. Habari hii inapatikana ukurasa wa 16 gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini fursa tele sekta ya kilimo. Anasema taasisi ya saratani ya mshukuru Rais Samia kuimarisha huduma. Kasi ya Rais Dr. Mwinyi yaikosha CCM Zanzibari, lakini serikali yataja mkakati mpya kukabili mabadiliko tabia ya nchi. Gazeti la Uhuru kweli daima hilo likiwa limeandika hayo kwenye kurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa wa ndani ni kipi ambacho kimeweza kupewa nafasi zaidi. Lakini Wamachinga, sauti ya wanyonge nasema Samia andika historia Singida, azindua mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria Tinde Shelui, lakini awataka wakulima kutumia vizuri mbolea ya ruzuku kwani si ya milele. Anasema azidi kutekeleza kwa vitendo azma yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Ahimiza wakulima kujitegemea katika mnyororo wa uzalishaji. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia mvua kubwa yasababisha maafa Kagera. Habari nyingine nasema kunguni wawatesa wanafunzi wa chuo kikuu cha UDOM. Lakini pia bunge laitaka AQRB kubuni vyanzo vya mapato. Hili ni gazeti la Wamachinga likiwa limeandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kupewa nafasi zaidi na kwa urefu zaidi. Lakini gazeti la Jamvi la Habari linasema Rais Dr. Samia mwendo mdundo. Anasema wananchi wazidi kuonyesha imani naye kila anapopita, mamia wa mlaki kila mahali. Huyu anasema Benki ya Dunia ipongeza Tanzania usambazaji wa umeme. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari likiwa limeandikwa hayo. Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa. Gazeti la Raia Mwema leo Oktoba 18, 2023 linasema siku 600 ngumu za Lowassa, bado amelazwa hospitalini nchini Afrika Kusini akipigania uhai wake. CCM Chadema wazidi kumwombea apone. Lakini mtikisiko CCM ni baada ya Rais Samia kuitisha kikao cha dharura, atabiriwa kufanya mabadiliko ya uongozi. Wasomi vinara dawa za kulevya, Tanzania yapigwa mabilioni ya fedha. Hilo ni gazeti la Raia Mwema likiwa limeandika hayo, mpenzi mtazamaji wa Mashwishwi TV. Yes, endelea kuwa na sisi mpaka hapo tamati. Twende tukafunge na gazeti la Mwanaspoti michezo likiwa na picha za wanamichezo Simba ikiwa imepewa nafasi kubwa zaidi hapa, namuona Chama pamoja na Enoch Inonga Baka. Linasema full mziki mwanangu, Chama Inonga warudishwa fasta, vigogo Al Ahly waweweseka da, mambo ya moto. Lakini pia mastaa Yanga wataja njia ngumu kwao, Taifa Stars ni mali ya nani? Hii ni habari inauliza Taifa Stars ni mali ya nani? Tunasubiri siku ya Ijumaa tuweze kushuhudia mtanange mkubwa wa African Football League kati ya Simba Sport Club ya Tanzania pamoja na Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Mechi itachezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Ijumaa majira saa 12 za jioni, ambapo takriban wageni 500 wanatarajiwa kuwa wageni kutoka nje ya nchi, wakiwemo viongozi wakubwa wa soka duniani na wengine wakiwemo viongozi wa soka barani Afrika CAF. Wote watashuhudia mtanange huu, bila kusahau viongozi wa serikali nao watakuwa sehemu ya mechi hii pia.
Asante sana kwa kuwa na mimi kuanzia hapo mwanzo mpaka hivi sasa tamati. Naomba tukamalize sasa, lakini nikukumbushe tu kabla tujamaliza, usisahau kubonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa. Ahlani wasahlani mtazamaji wa Mashwishu TV, karibu sana. Ni wakati mwingine tena, ikiwa ni siku njema, ni siku ambayo umebarikiwa zaidi kuliko siku zote, bila shaka kwa sababu umebahatika kuamka salama na kuiona siku ya leo, ikiwa ni Oktoba 18. Kuna watu walitamani kuiona siku ya leo, lakini haikuwa bahati kwao, na wengine pia wako hospitalini wamelazwa. Basi tuombe dua waweze kupona na warejee kwenye hali zao za kawaida ili kusudi waweze kuendelea na maisha yao mengine. Karibu sana kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za magazeti, tuweze kutizama yale yote yaliyopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo Oktoba 18 mwaka 2023. Hii ni Mashwishu TV. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe hivi sasa, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa. Moja kwa moja tuende kwenye magazeti ya siku hii ya leo tuweze kutizama ni yapi ambayo yameandikwa. Gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti likiwa limepambwa na picha za wachezaji wa Simba, nikimwona Chama pamoja na Enock Inonga Baka, linasema fulu mziki mwanangu, Chama Inonga warudishwa fasta, vigogo Al Ahly waweseka da, mambo ya moto. Lakini bosi mpya Man U kumbeba fundi wa kusajili. Lakini mastaa wataja njia ngumu kwao, hawa ni mastaa wa Yanga. Taifa Stars ni mali ya nani? Kocha chipukizi anza mikwala. Mtibwa waitaka mechi Kagera. Ile gazeti la Mwanaspoti likiwa limeandika hayo, mtazamaji, naweza ukakamata nakala yako na kisha ukasoma zaidi kwenye zile kurasa za ndani kuweza kujua mengi. Gazeti la Habari Leo michezo linasema Johari azindua tamthilia ya lawama, inapatikana ukurasa wa 21 gazeti hili la habari za michezo na burudani. Lakini pia vigogo wa soka kutua da leo, Mwakinyo aporomoka ubora ndondi. Lakini serikali yaionya TFF kuhusu Taifa Stars. Gazeti la Habari Leo michezo linasema Samia awapongeza JB Fina. Hili ni gazeti la Habari Leo michezo likiwa linaandika hayo. Mtazamaji, tunakamata gazeti la Habari Leo michezo la Nipashe michezo linasema kocha hafikirii Messi kustaafu kwa Mkapa kamili 99%. Lakini pia Fili mkataba mnono Simba, Yanga kuitumia mechi Simba kuimaliza Al Ahly. Yanga wao wanasubiri mechi ya Simba na Al Ahly ili kusudi waweze kuimaliza Al Ahly kwenye mchezo wa group stage ambapo itakuwa ni mwakani, nafikiri sio hivi sasa. Sidhani kama itakuwa ni mechi nzuri sana ya kuweza kutizama ili kusudi kuweza kujua, kwa sababu mpaka Januari timu hubadilika na pia timu zinaongeza wachezaji na vitu kama hivyo. Kwa hivyo itakavyocheza leo sio itakavyocheza mwaka ujao, ambapo ndipo michuano hii ya CAF Champions League itakuwa inachezwa. Itakuwa ni ngumu sana kuweza kumtabiri, labda kama ingekuwa ni wiki ijayo ingekuwa ni rahisi kuweza kuwasoma, lakini kwa hii mechi kuweza kuwasoma Al Ahly na kuwafunga sidhani kama inawezekana. Sijui wana michezo mnasemaje, mnaweza mkashusha comment kwenye hili swala la Yanga kusubiria mechi ya Simba na Al Ahly waweze kujipima kama vipi wanatoboa ama hawatoboi. Gamondi na benchi zima kuhamia kwa Mkapa Ijumaa na diali zao. Gazeti la michezo Nipashe hili. Lakini gazeti la Umachinga Sport, Kibwana avunja ukimya Yanga Sport Clubs, viongozi wa mpira Duniani kushuhudia Simba dhidi ya Al Ahly jijini Dar es Salaam. Gazeti hili likiwa limepambwa na picha kubwa wachezaji wa Simba ama kikosi kile cha Simba Sport Clubs, kikosi kazi hiki wanaume wakiwa serious, wanaume 11 wakiwa serious kabisa kabisa. Bwana, hili ni gazeti la Machinga Sport, lakini gazeti la Mwanahabari michezo linasema kocha Yanga Sports awatolea uvivu wachezaji wake. Uwanja Benjamin Mkapa sasa wakamilika kwa 99%. Kipa Morocco ajadiliwa Simba. Ayubu Likled huyo ambaye ni kipa kutoka kule Morocco. Je, waachane naye ama waendele naye? Sijui itakuwaje. Lakini amekuwa hana ubora ambao Simba waliutegemea. Gazeti la Mwananchi tunakwenda kumalizia malizia hivyo. Nasema chozi la waziri laibua CCM, utakatifu wa Jerusalem ulivyo kikwazo cha amani. Lakini kunguni wavamia mabweni ya chuo kikuu cha UDOM, polisi wa mdaka anayedaiwa kuzaa na bintie. Gazeti la Mwananchi hilo likiwa limeandika hayo, lakini gazeti la Nipashe nasema LATRA ya onya wamiliki mabasi kupandisha nauli. Lakini pia manispaa Temeke kumchukulia hatua katibu mkuu CWT. Samia akelwa ucheleweshaji mizigo bandarini. Gazeti la Nipashe hili, mwanga wa jamii. Gazeti la Machinga, kunguni wa watesa wanafunzi wa UDOM. Lakini Samia andika historia Singida, azindua mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria Tinde Shelui, awataka wakulima kutumia vizuri mbolea ruzuku kwani si ya milele. Gazeti la Machinga hilo, sauti ya wanyonge likiwa linaandika hayo. Habari Leo, Samia agiza mita za kisasa za maji haraka. JK akosha wahitimu wanawake UDSM. Hilo ni gazeti la Habari Leo, gazeti ambalo ndilo ambalo tunafunga nalo siku hii ya leo kwenye uchambuzi wa habari za magazeti ya michezo siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 18 mwaka 2023. Nikukaribishe uendelee kujiunga na familia hii kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure utapata kile ambacho unastahili. Bwana, usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV, kila siku, kila dakika, na ni saa 24. Asante sana, endelea kuwa na sisi, nikutakie siku njema na uwe na wakati mwema. Uendelee kutizama vipindi vingine vinavyofuata hapa Mashwishwi TV.